Kwa nadharia ya vitendo, Mwanza City College ndio chuo pekee.
Lakini pia tarehe 20 tunaanza michuano ya Chuo Challenge Cup ambayo itaanza na Mwanza City College, tutashiriki katika michuano hiyo.
Ndio
Pia sasa una kipi cha kuzungumza?
na,
Pia leo wachezaji wetu wamekuja hapa kuja kuchukua mawili matatu kutoka kwa timu hizi ambazo zilikuwa zinacheza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba.
yes.
Una nini sasa cha kuzungumza katika michuano hiyo?
Mimi mbali na uambasada wa Mwanza City College, mimi sekta yangu ya ushangiliaji iko pale pale. Na haya mashindano ya vyuo, naamini sisi Mwanza City College ndio tunaenda kubeba ili kombe. Wametaka tutashinda, hawajataka tutashinda, na kila mechi inshallah na mimi nitakuwepo. Mimi mpira wangu haupo miguuni, uko hapa, upo mdomoni. Kwa hiyo kazi kazi. Bwana, tukutane kwenye ligi zikishaanza mechi, zikianza tufurahi pamoja, tujifunze pamoja, tuendelee kusisitizana kuja kupata elimu bora ya.
Haya nini sasa? Hamjacheza mchezo bado.
Furaha, tunaongoza ligi, bado tuna pointi nyingi nyuma ya wapinzani wetu, pia tuna kikosi kizuri, so hatuna, yani hatuwezi kuwa kinyonge maisha, hatuogopi chochote yani kabisa.
Hamuogopi chochote. Hamuogopi lolote. Sawa, matarajio yako na matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo wa leo?
Mchezo wa leo itakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa sababu Yanga ni timu kubwa itapambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ili kuweka gap na wapinzani wetu wanaotufukuzia.
Bila shaka huwa unakuja uwanjani mara nyingi. Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye kuelekea mchezo huu wa leo?
Kwa leo hapa ndo naingia, lakini tu mazingira yamekuwa watu ni wachache, sio kama ambavyo tumezoea, yani tukija hapa kwenye mechi leo imekuwa tofauti kidogo.
Watu wachache leo.
Leo watu wachache, sijui ndo washaingia huko ndani, sijui watu wamekatia tiketi kwenye simu.
Au wanaiogopa Singida?
Hapana, Singida hatuwezi kuiogopa kulingana na sasa hivi ambavyo imeharibiwa hivyo. Hatuwezi kuogopa.
Imeharibiwa tena.
Si wachezaji wake wamehamishwa, ndo kama hivyo. Wapo EF.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nyie kwenu leo wananchi ni mnateleza tu leo.
Nikiteleza tu japokuwa hamna timu ya mseleleko, lakini tuna imani na timu yetu itapambana. Hiyo Singida ni kawaida yetu, yani kumfunga yeye. Kwa hiyo yeye akipata matokeo ndo kama surprise, lakini sisi kwetu kumfunga yeye no doubt.
Kawaida yenu. Sio jambo la kushtua.
Ndio.
Unatarajia labda leo ngapi zitakuwepo kwenye mechi ya leo?
Leo kulingana na uchovu wa wachezaji wametoka kucheza FA, ni kama tu goli mbili hivi zinatosha, hata moja sio mbaya, kwa sababu sisi tunachotaka ni pointi 3 sasa hivi, sio magoli.
Moja wao wapate mbili.
Sawa, yani zote, ila uhakika ni mbili.
Moja au mbili.
Moja.
Nyie mpate moja wao mbili.
Hakuna, wao hawapati kitu, wanatoa wapi? Anafunga nani pale?
Sikazadi yuko pale.
Kazadi huyo ni wa Mapinduzi.
Kiombo akina Kaseke hao hapo.
Hapana, hawezi kutufunga waajili wake wa zamani.
Bwana. Sasa bwana, wao wametolewa kwenye michuano ya FA, wanasema nguvu kubwa sasa wanaiweka kwenye ligi kuu ambayo mnaenda kukutana nao leo.
Nani hao?
Singida hao.
Singida.
Wametolewa kwenye FA.
Singida wao tuna matarajio tofauti na sisi. Wao wana matarajio yao ya kubaki kwenye ligi, sisi tuna matarajio ya kubeba ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na ushindani na wao.
Ubingwa unaona inawezekana?
99%.
29. Mtani anakuja lakini.
Hawezi. Sikashaharibu tayari Kalinyanga kule nyumbani. Singida kule kule ambako watu ndio wamehamia wengine. Kwa hiyo kashaharibu.
Anasema ile ni hangaisha bwege tu, tarehe 20 mtakiona.
Awe, tusizungumzie hiyo maana yake.
Mnaogopa.
Hatuogopi. Yaani hamna shabiki wa Yanga anaweza kuogopa sijui, yaani hata kama akiambiwa leo turudie mechi na Mamelodi, haogopi.
Hamuogopi je?
Hakuna.
Baba.
Tushatoka kwenye hizo level sasa hivi za kulialia. Kwa hiyo hata tukifanya rotation ya kikosi hatuogopi.
Nimejaribu kupitia comment za mashabiki wengi wa mashabiki wa Yanga, mnasema kwamba Gamondi amchezeshe mtu yeyote anayetaka. Nyie mko radhi tu, mnafurahi.
Ndio, yani yoyote aliyopo, iwapo tu akivaa jezi ya Yanga ambayo ina nembo ya GSM, lazima aipiganie klabu na ile nembo aliyoivaa kwa jasho na damu. Asipofanya hivyo, hawezi pata namba nyingine. Sio kama kwenye timu nyingine yani anamtegemea mtu mmoja, na maana chama kikija kwa madharau.
Sasa mbona unasema timu nyingine hapo umemtaja Chama?
Ndio hivyo, sisi hatutegemei mtu mmoja. Yaani yoyote, hata tukisema leo tumchezeshe tu Nkane, kina Kibwana, kina nani, yani mambo safi safi yani.
Dennis Nkane. Mambo safi.
Hadi ALIKAMWE akiingia mle namba 6 anagonga vizuri.
Kama si msemaji sasa.
Ukisema muingize GSM ndio hivyo, sema ndio hivyo, sheria haziruhusu.
Lakini kusema uingize tupange kikosi tunaweza kumweka engineer. Tunaweka kina nani wale.
Mashabiki.
Mashabiki wanaingia kina wale nani wale wazee wa njiwa.
Bwana. Kina Godianga.
Kina Godianga wanaingia pale, yani kina Makame, yani mambo safi safi.
Mambo safi. Kwa hiyo unatuma salamu gani sasa kwa msemaji wa Singida Masanza?
Natuma salamu huyo Masanza, yeye mwenyewe alisema yani ni mechi ngumu. Aya, anajua kwamba anakutana na mechi gani. Kwa hiyo yani kwa kuwa yeye amekuja kwa adabu kidogo tutampa tu goli mbili.
Mbili tu.
Sababu anaheshima, hujasikia interview yake?
Nimesikia.
Ameheshimu.
Anasema mechi ngumu sana.
Mechi ngumu sana na ndivyo ilivyo. Yaani iwe mvua iwe jua, matokeo ni uhakika.
Bwana. Bana, baadaye nitakutafuta baada ya mechi.
Haina shida, ngoja sisi tukatafute awe.
Hamkawiagi kukimbia nyinyi.
Hapana, hata kama tungefungwa 100, tutatoka vile vile tukiwa na confidence.
Una confidence. Mechi ya mwisho ya ligi kuu mlipoteza dhidi ya Azam lakini.
Sasa hizo ndo maana halisi tulivyokuwa tukilalamikia ratiba ni ngumu. Kweli tulitoka kwenye michuano migumu na bado tulikuwa tunaangaliwa na mechi ngumu inayotunanilia inayofuata Mamelodi.
Inayofuata.
Ina maana ndo maana unaona mpaka sasa hivi kina Pacome bado wanaendelea na majeraha kwa sababu ya hivyo. Laiti kama ingerushwa ile mechi, Azam tungekuja kukutana nao hata tumeshamalizana na Mamelodi ndo wangeijua shughuli. Kwa sababu wale ni vibonde wetu, kwa hiyo hiyo kwao ni surprise, ndio maana walishangilia Tanzania wamevuka yani hivi, wamechukua kombe mpaka sherehe ya kumwagiana maji.
Mpaka sherehe, mpaka leo sherehe.
Kwa hiyo yani unajiuliza nini wamefunga dude kubwa.
Kumbe.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mngekutana nao baada ya mechi ya Mamelodi?
Yangekuwa mambo mengine angekuta wale ya ndugu zao.
5. Bwana.
Kabisa.
Kwa wanalipa tarehe 20 hiyo.
Hawezi kulipa.
Hawezi kulipa.
Japokuwa mkubwa afungi mara mbili lakini hawezi kurudisha zile 5, labda tuwahurumie goli.
Wafunge moja wao.
Sisi hapa yani kuchukua point 3 ni hakuna. Ushindi wao zaidi ni sare.
Si wao mastaa kibao pale.
Master gani?
Kina Jobe hao.
Wale kina Jobe funga funga, kina Fred vunja bei? Hapana.
Hapa. Basi tukutane baadaye.
Haina shida. Haya.